Haijalishi yale uliyokumbana nayo, haijalishi kule ulikotoka watu wanakuona vipi, haijalishi wale wachangamana nao wanakuita nani, lakini jiangalie wewe mwenyewe na ujiulize, Mungu ana mpango gani na maisha yangu katika hii dunia, na ukasimame pamoja na Bwana akakuongoze akakutangulie, kama alivyokuwa pamoja na Yeremia, hakumwacha hakupungukia, akapate kutembea pamoja na wewe. Daudi alionekana kuwa yeye ni mchungaji wa kondoo, analinda na kulichunga kundi la baba yake. We ndugu zake ni wakubwa, wamechukuliwa, wameingizwa katika jeshi la Sauli. Hata wakati akichunga lile kundi, ndugu zake walikuwa kule kambini, na kuna huyo bwana alikuwa ameinuka, huyu Mfilisti anaitwa Goliathi, akawa tishio kwa Israeli yote. Hata Sauli na ujanja wake na nguvu zake na uwezo aliokuwa nao hakuthubutu kumsongelea Goliathi. Maana alikuwa ni atoke asubuhi watukane pamoja na Mungu wao, lakini hakuna mtu anayethubutu kuondoa mguu wake kukabiliana naye. Maana maandiko yanatuambia alikuwa ni mtu mrefu, mkubwa, mnene na ni hodari wa vita, maana alipiga vita tangu utoto wake. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza yeye kwa vita humshindi. Na katika kwenda vitani kwake alikuwa mavazi yake, unajua wale watu walikuwa mavazi yao ni kama wanavaa majoma, ni maskati, si kama sasa wanajeshi wetu wanavaa malongi na viatu ile. Kwa hivyo ilikuwa ni hiyo, lakini katika hiyo miguu yake ana mabati amejifunga, anavaa. Kwa hivyo hata ukilenga mguu wake hutamdunga mkuki wala mshale wake. Hapa amevaa mavazi ya chuma, huwezi ukamdunga. Amevaa kofia ya chuma. Kwa hivyo ni macho ndio ameziwa tu, ameweka ile nafasi ili aone. Kwa hivyo hakuna vyote unaweza kulenga hapa ukapate. Kwa hivyo kwa vyovyote yeye hataki jeshi na jeshi lipigane, anataka mmoja kwa mmoja. Yaani tunaenda arena, mimi na wewe tupambane. Ukinishinda mtakuwa mateka, mimi na watu wangu mtakuwa mateka kwenu, na mimi nikikushinda mtakuwa mateka kwetu. Kwa hivyo hapo kawa na ugumu, hakuna anayetaka kujitokeza ili asije akauza nchi yake kwa kujifanya kuwa anajua kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe alikuwa Goliathi inatoka asubuhi watukane, kila mmoja amenyona mwaka na yudunga mshira kahana hize kombola kumtoa Goliathi na ulira huko kambini. Awatukane vile anataka, akitosheka aende zake. Akatulie, jioni tena atoke tena watukane, watulie. Siku ile babake ye Daudi akamwambia mwanawe, hebu nenda twai mikate kidogo ukatembelee ujue hawa ndugu zako huko vitani wako salama, wako hai ama walienda. Akatoka na yeye. Hiyo siku ameenda kufika hapo, ndio Goliathi naye ametoka na watukana. Akasikia yale matusi yanavyotukanwa, yani huyo Mungu wetu ambaye nimemuona mimi akinishindania dhidi ya simba na dubu, majoka wakubwa wakubwa nimewaua, huyu ndio anatukana watu, watu wametulia, hata mfalme mwenyewe ametulia tu. Akakasirika sana. Sasa akasikia watu wanasema, basi namuona yule mfalme alisema yule atakayemuua yule atatajirishwa kwa utajiri mwingi. Pili, ataozwa binti ya mfalme. Tatu, familia yake haitalipishwa kodi. Kwa hivyo wataishi huru, watakaraa mustarehe. Akajifanya hakusikia, akaenda tena kwa mwingine akauliza, eti mfalme alisemaje? Akaambiwa tena. Akaenda tena kwa mwingine ili apate uhakika, je, vitafanywa? Ndugu yake mkubwa akamuona, akamwambia, sasa wewe badala kuwa uangalie mbuzi na kondoo, umekuja umefuata nini huku? Wewe ni kisirani tu, kiherehere. Wewe si kiherehere. Watu kikwambia kiherehere, wewe unajua si kiherehere, si ndio? Wewe si kisirani eh? Anamwambia sasa, kwani nimekosa nini? Kuja kwangu kuwaletea mikate ndio makosa? Sasa si nimekuwa hapa, kwani masikio yamezibwa sisikii? Si ameongea nimesikia? Ama wewe unafurahishwa Mungu wetu akitukanwa namna hii? Akamwambia sasa mimi nitapambana na ule bwana. Akapelekwa kwa Sauli. Sauli akamwambia, Daudi, wewe ni kijana mdogo sana, kijana mzuri, una sura nzuri, una umbo zuri, lakini usituingize kwenye matatizo. Maana we ni kijana tu, yule ni hodari wa vita tokea utoto wake. Usimsongelee. Akamwambia, niamini.
Maana yule Mungu ninayemtumikia ni mkubwa, huyu si kitu. Kama Mungu amemtia simba mikononi mwake, nimemmaliza, hakuua mnyama wa aina yote wale na wachunga. Kama dubu nimeua, itakuwa huyu mtu huyu? Nipe nafasi nipambane naye. Akavaa ujasiri na ushujaa, akamfuata, akasema mimi nitapambana naye. Goliathi alipotoka kuongea yote, asema haya, leteni mtu. Daudi huyu akatokezea. Alivalishwa maguo ya kijeshi, akifanya hivi mazito haya, maana hakuyazoea. Amezoea fimbo yake na kombeo lake na kikoba haya msituni. Akasema hivi siviwezi, wacha niende vile nilivyozoea. Akatoa mavazi na kaenda vile alivyozoea. Akatoa kombeo lake, kulikuwa na kijito, maana ni hapa kuna bonde, ni mlima kule na mlima huku. Waisraeli wako huku, Wafilisti wako kule. Sasa hiyo ndio battlefield ya pale katikati. Kuna kijito, akachukua mawe yake matano laini akayaweka kwenye kikoba chake. Akachukua kombeo lake na fimbo. Sasa Goliathi akatazama, akafikiri atapata jitu limekuja, akiangalia hivi hata ni yaka akatoka. Kameshika fimbo, akamdharau sana. Akamwambia, yani wewe unanikujia na fimbo, nafikiri mimi ni mbwa ndio kuje kwa fimbo ni chako. Naye anamwambia, naona nijia kwa mkuki, upanga, mafumo yote, lakini mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye umetukana majeshi yake, na leo hii atakutia mikononi mwangu na nitakuua. Maana Goliathi alikuwa amemwambia, leo wewe nyama ya mimi, manake hapa hakuna mchezo, ni kumalizana na wewe, na nyama yako nitawapatia wanyama wa mwituni na ndege wa angani watasherekea mzoga wako. Na yeye naye Daudi akamwambia, na wewe leo Mungu atakutia mkononi mwangu na nyama yako itakuwa italiwa na wanyama mwitu. Na Daudi akachukua.